Shida nyingine pia ni maji. Maeneo haya maji ni shida. Kwa hiyo moto uliendelea kuwaka mpaka wenzetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kutumia gari lao kubwa walipofika wakaanza kufanya kazi hiyo. Na mimi kwa kweli nalipongeza Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa sababu kama mnavyoona barabara hapa ni chafu, barabara haipitiki kirahisi. Lakini kutumia uweledi wa hali ya juu wamewahi kufika. Tumekagua athari iliyopatikana ni kubwa kwa sababu mabweni yote mawili, la wasichana na la wavulana, yameteketea. Magodoro yameteketea kabisa na mali za wanafunzi zimeteketea zote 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 kabisa. Uimara wa jengo hili itategemea mainjinia watakavyosema, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hakuna athari yoyote iliyotokea kwa wanafunzi wetu tunaowapenda, ambao wengine mnasema ni taifa la kesho, mimi nasema ni taifa la leo. Wote wako salama na afya zao ni salama. Labda tu niweze kutoa wito kwa wananchi kwamba hizi nyaya tunazoweka kwenye majengo yetu ni vizuri kuwa tunazifanyia kuzirekebisha mara kwa mara, kuangalia kama zimezeeka au kama namna gani, kufanya wenyewe wanaita service ni muhimu sana. Lakini pia nadhani kuna mtaalamu Kamanda Komba hapa ni mtaalamu wa mambo ya moto, atatupa elimu zaidi. Lakini kuacha vyombo vya moto pia bila kuvizima pia ni athari kubwa. Walikuwa wanafunzi wengine walikuwa hawajaripoti, wengine hawajalipa ada, lakini waliolala kwa mkia usiku wa leo walikuwa ni 16. Na wanafunzi hawa tumefanya uchunguzi wa kina, hawatumii aina yoyote ya chombo kinachohitaji kutumia umeme. Hawapiki ndani wala hawana simu yoyote. Sasa ni dakika chache tu au ni masaa machache tangu tukio litokee. Tunafanya uchunguzi wa kina na tunao wataalamu wetu hapa wa Jeshi la Zimamoto, tuna wataalamu wa Jeshi la Polisi. Nadhani ndani ya muda mfupi tutakuwa tumeishabaini, lakini sasa hivi ni mapema sana kusema chanzo ni nini.
Taarifa ya tukio hili kutoka katika shule hii tulipata mnamo saa 4:56, na kama mnavyoona njia za kuelekea katika shule hii njia sio nzuri sana. Tumetumia dakika 15 mpaka kufika hapa, wakati moto tayari umeshasambaa katika mabweni yote. Kwa hiyo kazi kubwa iliyokuwa imefanyika ni kufanya cooling, yani kupooza huo moto usilete madhara makubwa zaidi, pengine hata jengo lingeweza kudondoka. Kwa hiyo tulifanya hiyo kazi na kufanikiwa. Nipende kutoa shukrani za pekee kwa wananchi ambao wameweza kuokoa baadhi ya vitu vichache, na pia nitoe wito kwa wananchi mara wanapoona tukio hili kama matukio ya moto au ya maokozi, basi wapige simu mara moja katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Jeshi hili liko imara kabisa na vifaa vyote vya kisasa kabisa kwa kutumia namba 114.
Naitwa Francis Mbise, diwani kata ya Muriet, diwani mwenye kata kubwa kuliko yote katika jiji la Arusha, kata 25. Mimi niseme tu binafsi ni shukuru sana wananchi wa kata ya Muriet kwa ushirikiano mzuri waliotoa. Hivi nimepigiwa simu na mwananchi Msaria Mema kwamba jengo la bweni la shule ya Sinoni College limeungua moto. Nafikiri sijamaliza dakika 15 nimefika hapa kwa sababu tulikuwa mbali, nilikuwa naelekea ofisini, lakini baadaye nikaamua kurudi kuja kushirikiana na wananchi wangu kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ya kuzima moto. Lakini pia nisiache kuishukuru serikali ya awamu ya tano, hususan jeshi la polisi, tukiwepo na mkuu wetu wa kituo chetu cha Central, na wao walipofika hapa wamefika kwa wakati, lakini na kituo chetu cha Muriet wamefika tukiwa tunashirikiana pamoja, lakini pia na zimamoto. Ni kweli kama mnavyoona kulikuwa kuna changamoto gari kuweza kufika eneo la jengo hili. Na pia kwa nini niseme ninaishukuru serikali, kwa sababu ukweli ni kwamba kama sio tumetengeneza barabara hii kutoka na hii ya kwenda na Dosoi kuja huku, hata leo na gari isingeweza kufika mkuu.
Oyaya, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Hilsan. Tukio la moto nilianza kumsikia mpishi wetu akilia hapo nje nikiwa darasa la saba, nikiwa nafundisha. Sasa baada ya kumsikia nikakimbia nje. Kitu cha kwanza ambacho niliendea fire extinguisher ambayo ilikuwa jirani pale na ofisi yangu. Nikakimbia nayo. Nilipofika hapa ilikuwa moto ulikuwa umeanza kwenye kona ya kule bweni la watoto wa kike.
Lakini nilipoiona kuwasha hata ile fire extinguisher ilishindikana kwa sababu kila mtu alikuwa analia, na waliokuwa maeneo ya hapa ni watoto wa kike, ni walimu wa kike. Kwa hiyo kila mtu aliingiwa na hofu. Lakini cha msingi nilipoiona hiyo, nilikuwa natafuta namba za OCD ambayo nilikuwa nayo, ndio kitu cha kwanza ambacho kilikuja kichwani. Lakini nilijaribu kupiga simu kwa haingii kulingana na mazingira ya kwetu kwamba kuwa na mtandao ambao sio mzuri. Lakini awali ya yote sina cha kusema zaidi kwa sababu hakuna ambacho tumeweza kuokoa, lakini tumeokoa maisha ya watu, ndio cha msingi.